Exactly.
Akupata akifika anataka afanye
Oh boy, you know that.
Ukiona mtu kama huyu mtu maarufu Diamond anakaa karibu na mtu kama Noel, basi tunaamini kuna namna moja au nyingine ambayo wanashirikiana, kwani Diamond hajaona mastylish wengine mpaka amuone Noel. Kwa nini amchague Noel na amedumu naye kwa muda mrefu sana? Basi kuna kitu ambacho wawili hawa wanaelewana, kama jinsi ambavyo wewe ulivyo na rafiki yako ambaye unaamini kutokana na jinsi ambavyo kazi zenu zina ukaribu ama zinashabiana ndio maana unamhitaji. Basi Diamond kuishi na Noel, basi kuna kitu ambacho yeye anakipata, ukiachana tu kuwa na designer, lakini si anamuona mshikaji ni mshiriki ama ni mtu ambaye amepewa lawama sana juu ya mapenzi ya jinsia moja, lakini bado Diamond yupo naye karibu na hajawahi kuzungumzia chochote juu ya Noel. Lakini ndo vile watu ambavyo wanavyosema bwana, ukiona mtu kakaa kimya basi kuna kitu anamaanisha. So hebu msikilize hapa Diamond akiwa na Noel wanavishana.
kwa samu kubwa, unatakiwa unatembea na stylist. Wewe mstaafu tembea na stylist bado mdogo. Bado bwana mdogo. Yaani kuna umri ukifika, alafu kuna pesa ukiwa nayo. Kuna level ukifika, unakuwa unaweza ku afford stylist. Baki unatakiwa umlipe kwa hotelini yale. Unajua ma stylist watapata kujiachia A class.
A class.
It's a full business. Watu wa hivyo hao. Unajua fika pale ajiachie nini, akifika atoke na maklabu na akatengeneza connection.
Exactly.
Akupata akifika anataka afanye shopping.
Oh boy, you know that.
Sasa kuna ile hela unatakiwa ufike nayo. Shatoa vijana, kutaka kutembea bodyguard imeiga, videographer ameiga. Kutembea na mastylist sasa hivi.
Una hela.
I think I'm done. Kwa samu kubwa unatakiwa unatembea na stylist. Wewe mstaafu tembea na stylist bado mdogo. Bado bwana mdogo. Yaani kuna umri ukifika, alafu kuna pesa ukiwa nayo. Kuna level ukifika, unakuwa unaweza ku afford stylist. Baki unatakiwa umlipe kwa hotelini yale. Unajua ma stylist watapata kujiachia A class.
A class.
It's a full business. Watu wa hivyo hao. Unajua fika pale ajiachie nini, akifika atoke na maklabu na akatengeneza connection.
Exactly.
Akupata akifika anataka afanye shopping.
Oh boy, you know that.
Sasa kuna ile hela unatakiwa ufike nayo. Shatoa vijana, kutaka kutembea bodyguard imeiga, videographer ameiga. Kutembea na mastylist sasa hivi.
Una hela.
I think I'm done.